Unajua hii wiki sijaongea yote bwana. Mimi kwanza
Angisi
Hata mimi nataka kuongea leo.
nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi Wakenya wa mama Wajaluo wenzetu.
Ha? Imeisha moto.
Kuna kijana wetu anaitwa Otuoma tulimpoteza.
Unaenda?
Tunaomba tu watu wa TikTok mwache mshene mingi.
Eh.
Evans, gonga hiyo kitu ukiwa serious.
Kwa sababu hiyo mshene si poa. Kwanza kuna msichana mwingine anaitwa Lady V. Wacha mdomo Lady V. Mdomo mingi haisaidii. Lady V ni nani?
Wakati alikuwa
Bwana mwache mambo ya mdomo. Wewe ongea mambo inakuhusu. Mimi nataka naombe tu tusaidie.
Mano nyathiwa.
Unajua wakati mtu amepata shida, hujui kwenu pia atapata shida. Otuoma pia kwa huyu bibi Otuoma hakuwa anajua bwana yake atakufa.
Kweli.
Mweke huyu mwanamke karibu na nyinyi, mumsaidie. Hata isipokuwa TikTok, bwana Otuoma atazikwa. Mwenye amekufa atazikwa.
Atazikwa.
Hata utapata mtu mwingine ndiye atamsimamia na azikwe. Hiyo ndio naomba tu wa Kenya. Mwache huyu jamaa alale mahali pazuri. Mwache huyu jamaa kumsumbua na ameshakufa.
Mara wanaleta mtoto Christmas.
Nikiingia kwa siasa, nataka kuongea mada, nataka nianze ni Rigathi Gachagua kwanza, nikiendelea hadi ya Christmas.
Hadi Christmas.
Ndio nikienda sasa.
Namalizia. Namalizia.
Nataka kusema hivi.
Tunamalizia.
Rigathi Gachagua ameongea neno mzuri. Lakini mtu mjinga mwenye hajui kitu Rigathi Gachagua alisema, yeye hajui kitu Rigathi Gachagua anasema. Ukweli pombe ukikunywa huwezi lala tena mwanamke.
Wewe nyuma kidogo.
Mkae kama pasta kama mimi.
Huwezi kuwa na appetite ya mwanamke. Mwanamke hata akikuita Baba Otieno ama Baba Kamau, huwezi amusha.
Ukweli.
Utapata jirani wako atakugongea. Utapata Mkisii mwenye amekula nduma.
Ae.
Mkisii mwenye amekula erongori.
Wewe bwana. Unataka namna gani wewe?
Kamu nyego.
Mkisii mwenye amekula erongori atagonga hiyo kibwenye ndio wake moto.
Kamu nyego.
Funga mdomo.
Sasa mimi nataka niambie Wakikuyu, Gachagua anajaribu kuwatetea, lakini nyinyi Wakikuyu ni watu wajinga. Kijana anawatetea amsaidii. Mimi nacha nikuambie, ukiona watoto wengi ni watoto wa Jaluo, ni watoto wa Kisii, ni watoto wa Luhya.
Ay ay ay.
Unapata Mkikuyu yeye anapiga round moja na Mkisii akipanda kwa mwanamke hadi anaambiwa shu,
Anaharibu jina yetu bwana.
Gaki gaki gaki
Wachana huyu
wanamnyang'anya shu.
gaki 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 gaki
msupa ajui kitu anasema huyu.
Hata mwanamke apige
gaki.
Huyu msupa ajui kitu
nduru, Mkisii
Gaki
anasema.
hazikubali kushuka.
gaki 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 gaki.
Sasa mimi nataka niwaambie, ukiona watoto wengi Wajaluo na Waluo na Wakisii wanazaa nao, alafu wanaenda wanaita huyo mtoto Maina. Unapata Mkikuyu yeye anapenda pesa kushinda mwanamke. Mimi nataka niwaambie Wakikuyu, hata ukwe na pesa inatoshana aje, mwanamke ni kitanda, mwanamke ni mjulus. Mwanamke hawezi lindwa na pesa. Unaweza pata mtu ako na pesa mingi, lakini unapata analala na chokora.
Eri pesa kusina bujulu.
Mimi nataka nikuambie, mwanamke anapenda mjulus kushinda pesa.
Eli pesa.
Moshi nikwambie.
Eli pesa.
Sasa uko na bibi, utampatia pesa no mnyime mjulus.
Eli pesa. Eli pesa.
Huyo atampatia mjulus. Atamkongea. Mimi nataka niwaambie, kuna wakati wa Kikuyu walikuwa wanakunywa pombe hadi anasema aoni. Sehemu najaribu kusaidiwa muoni. Na mimi nawaambianga Kikuyu, Gachagua ndiye anawasaidia, lakini ule mwingine anaitwa sijui Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni kumbavu, ni mjinga, mtu muoga, mwenye anapenda kwenda kulamba masahani za watu na ako na pesa. Hakuna kitu anasaidia naye Wakikuyu.
Akwende huko. Akwende huko.
Nikiingia kwa mada ya nini?
Christmas.
Ya Christmas, mimi nataka niwaambie kabila ya jamii ya Wajaluo hawezi kukusaidia.
Ay, hapo Evans. Yes.
Yeye anataka kukusaidia ukienda maandamano. Yeye anataka kukusaidia wakati unamsifu.
Sanduku. Sanduku.
Wakati ukikufa atakununulia sanduku. Tena wanauliza tu Otuoma atazikwa lini wanunue sanduku. Na wakati alikuwa anataka usaidizi, hawezi msaidia. Lady Maureen aliimba hapa wimbo za mingi, hakuna kitu alimsaidia.
Princess Julie.
Wanampatia 3 bob. Walimpatia 3 sijui pesa ngapi, hata hawezi nunua nayo dawa. Mimi nataka niwaambie jamii ya Wajaluo, mimi sitaki kuficha. Mimi nimepigia Millie Odhiambo simu anitumie kwa Christmas.
Ashiki.
Amekata simu yangu. Alafu yeye una mapata na dance dance na ni mbunge wangu.
Eva songea.
Mimi nataka niambie Millie Odhiambo, unaona venye mimi utaki kushika simu yangu 2027 utashika.
Tusi matako yake.
Utapata ground imekuwa moto. Sisi hatukuli kudance, sisi tunakula maendeleo. Mimi nataka nikuambie, Sudi ni mtu hajasoma, lakini Sudi amegawa chakula na anasaidia watu.
Mwambie basi. Yes.
Sudi hata hawezi soma jina yake Sudi, lakini anasaidia wenye wanajua kusoma. Mimi nataka niambie viongozi wa Kenya, mchukue, alikuwa anasomea na pio wake.
Alisabu salad aje.
Sudi hata kusoma ni nini, niliona akikula nini Biblia hivi. Hadi anaambia soma kwa Kiswahili, anakula mdomo mna. Lakini Hatuangalii masomo, tunaangalia vitu zenye watu wanafanya. Mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo, msikuwe watu
Okay, doctor.
Diko diko diko.
wenye wanapenda
I'm next. Mimi ndio next.
Oh, sawa sawa sawa.
ukisikia Kidero ameshikwa unaenda kumtoa.
Tunakungoja.
No, Kidero akitoka atakula
Most next.
I'm next.
nini? Atalipa nini rent?
Most next. Sawa.
Bwana, saidieni vijana. Na hii bunge, Raila Amolo Odinga, watu unafaa ununulie watu wa bunge Christmas.
Yes.
Kwa sababu wewe tumekuita jina yako kila siku. Hadi Moshi anataka kupiga mtu kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Sasa Moshi, Raila amekupatia Christmas?
Hakuna.
Yeah.
Amekupatia ngapi? Raila akikupatia Moshi, mimi nakutumia thao. Raila akikutumia nakutumia thao.
Iko.
Raila hawezi. Mali gumu huyo ngudi. Raila ni ngudi.
Hata imeandikwa
Na Raila, mimi nataka nikuambie leo. Raila, uko na deni yangu ya milioni 2. Si unitumie nikule naye Christmas nigawe watu wa bunge.
milioni 2
Raila alinipatia kazi ya signature hapa. Si nilimkolektia signature.
Ni kweli.
Akiniambia naenda kutoa Ruto. Alinilipa. Si watu wananidaingi pesa yake. Mimi nitatoa wapi milioni 2? Sasa nipatie pesa yangu nilipe nigawe watu wa bunge kule Christmas. Anitumie kwa namba yangu Bwana, Raila wacha kuwa
Evans, ongea. Eka namba.
Hata nifuata.
Sema na
Raila niwekee pesa yangu kwa hii namba.
Weka paybill. Weka paybill.
07 17 44 81 51.
Weka till.
07 17 44 81 51.
Subaru direct.
Confirm number.
DCI, chukua hiyo namba.
Nataka niambie Raila Amolo Odinga.
Kidero pole pole hiyo namba.
Raila Odinga, tunakupenda lakini shida uko nayo wewe ni stingy sana.
Kidero pole pole hiyo namba bwana.
Jaribu kuingiza mko. Raila akiingiza hivi nyoka inamuuma. Raila, tafadhali toa hiyo nyoka kwa mfuko. Si ati kila siku tunakulilia na hakuna kitu unatupatia.
Tangazo. Haya.
Evans, unapea Raila
Nikimalizia.